Amka saa 10. Ikifika saa 10 cha kwanza akaniambia vitu vitatu vya muhimu ambavyo mimi ndio vimenifanya niwe nafanya kazi pale. Cha kwanza, asikose chakula kwa wakati. Asubuhi aandaliwe vitu vyake, na pia muda, nizingatie muda. Kama ni muda wa kumwamsha nimwamshe. Kama imefika saa 7 nimwambie akalale. Na pia kutakuwa kuna swala la kumfanyia masaji. Nikafikiria masaji ya vipi, akaniambia mimi nakaa sana muda mrefu, sitembei na sifanyi mazoezi, naenda ofisini narudi. Kwa hiyo miguu kuna muda inanisumbua, kwa hiyo utakuwa unanifanyia masaji. Nikaona sawa. Akaniambia mkataba wetu hapa huyo mtu alokuleta ni dalali au ni nani? Nikamwambia ni ndugu yangu. Akaniambia basi kama hivyo haina haja nini ya mkataba. Kwa hiyo mimi sikiliza nikwambie, niende tu straight, mimi nitakuwa nakulipa 450,000. Nikasema wamesemaje? Mimi nikashtuka, nikasema umesema 450,000, mimi unanilipa 450,000? Nikamuuliza tena. Nikamwambia yani unakaa hivyo, kuna watu wengine wanakuja siku nyingine. Akaniambia ni mara moja moja kuna kujaga wageni. Alinikoroga alivyoniambia hivyo. Yaani alinikoroga honestly. Nikaona 450,000 ni hela nyingi afu ya ghafla. Nikamwambia basi sawa, asante. Mimi nilivyomuona mkubwa vile, kusema kweli mimi nilikuwa namuita mama. Akaniambia usiniite mama, niite tu madam au niite jina langu. Yaani kama naitwa Fatma nimuite Fatma. Yaani nisimwambie sijui nini wala nani. Akaniambia wewe niite tu madam au. Aha. Basi nikaenda, akaniambia sina chaji ya kuchaji simu. Akaniambia humu ndani kwangu kuna chaji tu type C na ya iPhone, hamna chaji nyingine. Umeona? Akaniambia unatumia simu gani? Nikamwambia natumia simu ndogo hii hapa. Akaniambia okay, unapenda simu gani? Nikamwambia mimi napenda iPhone kusema ukweli. Lakini alivyoniuliza na mimi nilivyojibu ni kwamba kama mimi nikwambia unapenda chakula gani, utanijibu tu chakula chako ambacho kweli unakipenda. Haya sawa. Twende nikuonyeshe chumbani kwako. Mimi nitakuwa nalala huku, kila mtu chumbani kwake au muoga? Nikamwambia so muoga. Haya sawa. Basi utakuwa umenisaidia kwa sababu siku mbili hizi nimeteseka. Kabati langu ile hapa, nitafutie nguo ya kuvaa kesho. Hiyo hiyo siku. Nitafutie nguo ya kuvaa kesho.
Ina maana wewe huko kuchukua vitu vyako ambako umetoka. Moja moja.
Nilibeba tu begi la mgongo, la sketi tu ndogo, hii begi za mgongoni wanaziita za laptop. Nimeweka nguo zangu mbili tatu tu. Sijabeba vitu mimi.
Hiyo kwenda tu kuonana naye lakini ukabeba na nguo mbili tatu.
Sasa aliniambia ndo kabisa nakuja baada ya kumtumia picha, si alishataka kuniajiri. Akaniambia basi beba vitu vyako njoo. Mimi nikasema hii kazi najua itanishinda tu, kazi za ndani hizi najua sina muda yatanishinda. Nikabeba tu begi nikaenda. Mbona umekuja na vitu vichache paka aliniuliza. Nikamwambia tutaleta taratibu taratibu. Aya basi nikamwambia unavaa nguo gani gani? Akaniambia niangalizie shati. By that time anavua nguo mbele yangu tu hivyo. Anavua nguo haraka haraka, akawasha hita, akachemsha maji, akaingia bafuni. Mimi nikawa nanyoshia kitandani. Nimenyosha nyosha pale, nikamwambia ina hii, akaniambia angalia kwenye nini kuna viatu, niangalizie viatu vya aina fulani. Nikamtafutia nikaweka hapo. Umechoka? Nikamwambia nimechoka mimi na lakini mimi kumbe ni umbea imenishika. Nimpigie mtu nimhadisie kwamba nimeambiwa nalipwa pesa ngapi. Yeye akarudi sebuleni kuwatch hizo katuni zake na nini, mimi nikawa naongea sasa chumbani namuhadithia. Kweli ilipofika saa 7 nikaenda nikamwangalia nikamkuta yupo. Nikamwambia umeniambia saa 7 nikwambie ukalale, muda wa kwenda kulala. Akaniambia okay, twende ni escort. Nikamsindikiza, akalala, nikamfunika. Akaniambia hivyo ndio vitu ambavyo anapenda kufanyiwa. Akamtafutie night dress, nikamtafutia. Niwekee IC sijui 19 nikamwekea. Nifunike, nikamfunika. Haya, kesho utakuja kuniamsha saa ngapi? Saa 10 madam. Aya, bye bye. Mimi nikaingia na mimi chumbani. Maisha ya kwa napokaa, kwa nakaa joto kali, nyumba fupi, panachemka, alafu nakuja kukaa sehemu pana kiyoyozi kikubwa nini. Yaani hivyo naoga sehemu pakubwa, umeona eh? Yaani maisha fulani. Jiko nimeliona kubwa na anapenda kupika, basi nikawa najipatia picha ambavyo nitakuwa naishi hapo. Asubuhi ratiba ikaenda, tukaishi hivyo hivyo. Hana manyanyaso, lakini ni mtu ambaye hatakiwi kusikia njaa na hiyo changamoto. Sijui ni vidonda vya tumbo hivyo. Na mimi nilikuwa namkosha kwa sababu asubuhi tu nikimaliza kazi za usafi naanza kupika muda huo huo, ili mradi akija akitaka chakula niwe nishafanyaje, nishapika. Tukaishi tu vizuri, wakawa wanakuja ndugu zake wanaambia hana shida, ukifanya tu anavyotaka huyu mbona atakupa maisha. Na kweli kujaribu kuangalia ni mtu ambaye hela tu hizi kando kando ya hela mshahara ananipa hela.
Nikitaka kwenda kusuka ananipa hela, nikimwambia naomba kesho nikasuke, sinajua kwenye mshahara wangu labda nitachukua 20,000 nikasuke. Ile nikiaga ananipa tena hela kama 100,000, utasuka nauli hii hapa, ananipa 100,000, ananiambia basi utafanya mambo yako. Kwa hiyo mimi nikawa nimempenda kutoka rohoni kwa sababu anajali. Sometimes
Yaani kwenda kusuka tena nakupa 100,000.
yaani ukiaga siku ya kwenda kusuka, au kuna muda maisha yangu mimi nimezoea nasuka nywele nakaa mwezi mmoja bila kwenda kunini honestly, au kama zimekaza kaza hata miezi hiyo. Lakini ikifika hata wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbona hujasuka? Umechoka, nenda kasuke nywele, mbona hujaosha? Hivyo umeona. Na akija alikuwa ananijulia, anakuja ananiletea zawadi, nguo za ndani ananinunulia yani kwenye nini, yani nzuri zile ambazo mimi nimezoea nguo ya ndani kawaida, mimi nanunua zangu 1800, 1500 ni kawaida. Yani si ananunulia vile vitu ambavyo mimi nikipita madukani kwenye
Uishi hapo kwenye chupi ambazo wewe mwenyewe unanunua kwa shilingi 1500.
1500, 1000 buku, si ukweli real life. Lakini eti sijui eti mimi niende ninunue nguo ya eti bra na chupi tu 30,000, sijawahi, siwezi kwanza. Alafu ukijaribu hiyo nguo inavaliwa ndani ya nguo nyingine. So kweli maisha ya kawaida. Sasa kana yani vile vitu ambavyo kwa sababu kwenye hilo jengo tulikuwa tunakaa chini, kuna ma supermarket, kuna sehemu za kuuza nguo. Vile vitu ambavyo mimi nikisema ngoja leo nishuke huko chini nikaangalie, vinauzwa very expensive. Unakuta hii piece ya 40,000 ngapi, afa ananiletea nyingi. Umeona? Vitu vizuri. Silipa tu za kuvaa ndani, ananiletea silipa ambayo nikiiulizia unakuta ni shilingi 60,000, ananinunulia. Hiyo ni out of mshahara. Umeona? Muda mwingine akitoka kazini anatafuta piski kubwa, tunaenda tunakula sehemu nzuri. Au ananiambia leo twende tukale Masaki. Natoka kazini leo mapema, hasa Ijumaa au Alhamisi. Ananiambia jiandae, dereva atakuja kukuchukua, mtanipitia twende tukale. Usipike leo. Tunaenda. Kwa hiyo ikawa ni maisha fulani hivi mazuri. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hadi nikabadilika kabisa. Yani mtu akikutana na mimi anayenijua Mombasa, hapa akanikuta kule nilipokuwa nakaa, anaona ni different people. Yani hakuna mtu mweusi, sometimes ni hali tu ya maisha. Hivyo yani nikamzoea kiasi kwamba naweza nikakaa naye nikapiga naye story. Sijui unaelewa, za kipumbavu kabisa. Anaweza akaniambia unakaa tu humu ndani au jisikii au si umeelewa?
Ujisikii nini hamu ya mapenzi kwa sababu nyewe wote ni wanawake humo ndani?
Ehe, ananiuliza. Sasa mimi kusema eti sijui nini, mimi ule muda wa kusema naenda kusuka ndo nilikuwa namaliza mambo yangu haraka haraka nisiharibu kazi. Kama kusuka labda nampanga kabisa mtu wa kusuka au nakuja saa fulani kusue na foleni nisuke kasi. Labda kama nimeondoka asubuhi natakiwa kurudi kabla hajarudi kazini saa 1. Maanake kama kwa mpenzi wangu nitaenda na nywele nitasuka hiyo mpaka baada ya wiki 3 tena nitaenda. Kwa hiyo ikafika point akaniambia, au mimi nakufungia sana, haujisikia hamu ya kufanya mapenzi? Kama una boyfriend mwambie aje, I'm okay with it, akuje akufuate tu hapa. Usiogope kama una mwanaume una nini au anakuja. Umeona? Nikawa nasema labda ananipima imani huyu mtoto ni mpuuzi au so? Mpuuzi, nikavunga, hamna. Mimi niko sawa. Si kazi ile inaniweka afu naanza kujiwekeza na akaunti kangu na ekaeka hela. Maana yake siku zinavyozidi kwenda hata ile kazi ikifa nina namna ya kuishi. Ukaenda ndugu wageni wakawa wanakuja wafanya biashara wenzie, tunakaa nao vizuri. Sasa mtu akikuonyesha upendo automatically na unafanya kazi vizuri. Hapa na pale ikawa inafika birthday yangu. Sasa
Na umeniambia hapo watu mashuhuri wa maarufu maarufu walikuwa wanakuja hapo. Na wewe ndo mara ya kwanza wewe kuwaona.
yeah, yani watu ma celebrity hawa watu tunaonaona Insta sijui wa nani nani walikuwa wanakuja kwa sababu wengine ni marafiki zake, wengine ni family friend. Ahe, lakini huyo nani yeye hivyo watu wanakuja kuja unawaona au unaweza mkapiga story hivyo ukamwona mtu kwenye TV akamwambia ngoja nimpigie simu nimwambie siku fulani aje. Unataka kumuona, namwambia madam muongo, ananiambia namuita, utamuona. Wewe unataka umuone, namwambia nataka nimuone, nampigia simu. Au anaweza kumpigia jioni, uko wapi? Na shida na wewe njoo sehemu fulani. Na kweli anakuja, anamwambia niletee kitu fulani, niletee pizza. Nini? Anakuja. Ukimwangalia ni mtu unamuona Insta, ni celebrity, hujawahi kumuona hivi live. Basi akifika pale anamwambia binti yangu alikuwa hajawahi kukuona, nimekuita kuone, mimi sina shida yoyote. Huyo hapo ongea naye, piga naye story. Napiga story na nini na furahi. Sasa ikafika siku ya birthday yangu. Sasa mimi si nimezoea sio mtu wa kufanya birthday. Sijawahi kuanza kufanya birthday.
Mi birthday ikipita nakuja kujua sijui kesho yake. Sasa kwenye story story nikasema alafu kumbe kesho kutwa birthday yangu. Akaniambia really una birthday? Mbona sijasema? Nikamwambia sasa niseme kwani birthday ni tukio kubwa. Akaniambia okay, ngoja nimpigie na wadogo zake. Ngoja nimpigie fulani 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 na mtu fulani. Akaniambia nimwalike nani mbona unataka kumuona celebrity? Ananiambia nichague celebrity ambaye mimi nataka kufanyaje? Kumuona. Akamwambia muite fulani hivi na hivi. Akamwambia njoni.
Wewe ulimchagua celebrity gani kuja? Sio mbaya mtu maarufu kumwambia kwamba mtu fulani kuja, sio mbaya, si maarufu, watu wengi wanamfahamu.
Celebrity.
Achana na huyo mtu ambaye hatutaki kumfahamu jina.
Hey.
Sio mbaya. Sio mbaya kweli. Taja tu.
Ni ma celebrity tu wa kawaida.
Diamond.
No. Ah, wengine wengine tu na ni wa kike.
Yupi? Wema Sepetu.
Hapana. Irene alikuwa anakuja sana pale kufanya fanya matangazo. Irene na ni friend wake mkubwa.
Oya.
Akaambia kwamba binti yani sasa alikuwa ananitambulisha kama mdogo wangu, sometimes binti yangu ana birthday. Kwa hiyo kama vipi njoo. Sasa na mimi ni mtu sijui kumuona na kiu naye. Lakini as long as Irene naye ni mfanyabiashara mkubwa. Naye ni mfanyabiashara tu mkubwa. Naye na huyo mama kwa sababu wote ni wafanyabiashara hivi na hivi. Anakuja, umeona. Basi siku zikazidi kwenda, siku zikazidi kwenda, hiyo birthday ikafika. Umeona? Hiyo birthday ilipofika, mimi sikuamini gift ambayo ningepata, akaninunulia simu iPhone, ilikuwa iPhone 12 mpya. Nilikuwa ni surprise, nikaipokea, tukakata keki, watu wakala tu keki wakaondoka. Hakukuwa kuna vitu vingi, kuna pombe tu watu walibeba, hakuna mtu anayeka kwa sababu hata yeye sio mnywaji, anywagi pombe. Ya anapenda kula tu vizuri. Na juice, soda ndo vitu vyake, lakini pombe hanywi. Basi swala likaenda, swala likaenda, siku zikazidi kwenda, vile vile hatukorofishani. Sometimes anakuja kazini mudi ipo chini, mambo hayaendi kama mfanyabiashara. Basi na mimi nakuwa nishamjua yuko low, madam nikufanyie nini, namfanyia massage, madam nikufanyie nini. Ananiambia tu hivyo, labda muda mwingine anapenda nishike shike tu nywele kichwani. Ah, unamshika shika, naambia nikilala usiniamshe kabisa. Yaani hata kama nimelala nimekaa usinifanyaje? Usiniamshe. Sasa unajua tena chawa, boss kanuna, boss ana stress. You have to do whatever take boss akae sawa. Basi siku zikaenda, imepita kama miezi mitatu, miezi minne. Siku tumekaa, tukawa tunaangalia, akaniambia kuna movie nataka tuangalie, picha lilivyoanza. Akaniambia kuna movie nataka tuangalie. Sasa hiyo movie kwenye ile movie contact ambayo niliona ilikuwa kubwa sana ni ya Amos. Kuna movie moja inaitwa The Bolt. Kuna demu ana manzi mmoja na date na manzi mwenzie, wana mahusiano. Mwisho wa siku wanapitia changamoto nini, afu wote ni watu wakubwa, wana biashara zao sijui nini na nini hivi na vile hivi na vile. Yaani ikawa ni series, lakini mle ndani kuna swala la mapenzi ya jinsia moja. Sasa akaniambia mimi nampenda sana, akamtaja sasa karakta moja. Mimi nampenda sana anavyomuhandle mwenzie, yani I really like it. Yani sasa mimi nikawa naona huyu bi mkubwa vipi? Mbona kama anapenda kitu ambacho yaani unajua kuna mtu yani labda hivyo, yani ananiambia kwamba mimi napenda hivyo, afu muda mwingi unakuta anarudia zile scene, wanakiss, wanafanyaje, unaelewa.
Forward.
Anarudia pale, ana reverse pale pale, unaelewa eh?
Ana reverse.
Sasa mimi ikawa inanipa aibu, naona noma. Sasa ikaleta topic. Ikaleta topic akasema mimi naona ni sawa, kila mtu anafanya anacho. Mimi sikuwa namuuliza sasa bila kujua. Namuuliza wewe unavyosema unapenda hichi kitu kweli vinaweza vikawa vina feelings kama kweli huyu mwenzie na huyu na huyu wanaweza kuwa kweli wanahisia, wanapendana kweli watu wa jinsia moja. Akaniambia mbona inawezekana? Yaani hata mimi ningekuwa ni rais mimi ningekubali iko kitu hata kama wanaume wanaoana ni wao. Umeona, akawa ana nini hivyo. Sasa mimi nikawa nikimmendea muda mwingi. Yaani muda mwingi yeye anakuwa anarudia kile kile kipande, anarudia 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 anarudia. Hizo hizo sini hizo hizo. Nikaona ona aibu mimi nikawa nachezea chezea simu. Nachezea chezea simu. Sasa ikafika point kwamba Naogopa kuangalia naye movie. Akija akiniambia kuna movie kali sijui tuangalie, unakuta ni movie za staili hiyo. Sasa siku moja nipo napika, amewahi kuja kurudi kazini. Napika pika, nikaenda nikamfungulia mlango akaingia. Nikarudi kupika. Sasa napika pale jikoni, akanikumbatia kwa nyuma, yani akanishika kwenye kiuno. Yaani sijui ni si umenielewa eh? Nikajiuliza hii vipi, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabla. Sasa ananiita jina la ule demu mmoja ambaye yupo kwenye ile movie, ambaye yeye ana huyo mwenzie sasa ndo akupa na mahusiano ya jinsia moja, akawa ananiita jina hilo moja. Mimi mwanzoni siku nini haikunichukua sana, nikajua tu ni utani kwamba ile movie na inapita kichwani kwake labda nini na nini. Sasa nikawa siwezi kumhadisia hata mpenzi wangu tu kumwambia kitu kama kile, nikawa nachukulia tu masiara, haiwezi ikaleta nini madhara. Siku zinavyozidi kwenda ananiambia no bwana, njoo ulale chumbani kwangu, tunakaaje wote alafu kila mtu analala chumbani kwake mwenyewe. Au ananiambia bwana, mimi nimeona movie kazini, movie inatisha, sisubutu kulala, njoo tulale wote. Ikaanza hiyo issue. Njoo tulale wote. Na by that time anaanza kuniconvince tulale wote ndio vitu vizuri anazidi kunifanyia. Kama ni hela hela nini hivyo. Lakini kwa kipindi hicho ikawa kashabadilika, nilikuwa nikiagizwa mimi sokoni hata nirudi saa ngapi. La aniulizi, yani akijua siku fulani ni siku ya soko, aniulizi eti mbona sijui nini. Lakini akijua ni siku ya soko ananipigia simu kila muda, usharudi nyumbani? Kuna mtu namtuma, ataniambia hata basi wahi kurudi, kuna mtu anakuja hapo muda fulani. Kiasi kwamba anajua mimi kwenda sokoni na kurudi itachukua lisaa hilo limoja. Lazima itabidi nirudi kwa sababu si nimeambiwa nyumbani kuna mtu atakuja, kumbe hamna hata mtu. Ikafika point nikiaga mimi naenda kwangu kusuka au kufanya usafi. Ananiambia kufanya usafi nini? Kwanza rudisha chumba, unalipa kodi huko nani anakaa? Umeona? Ikawa hamna topic nyingine, ni topic ni kurudisha chumba, rudisha chumba, kwani nani anakaa, unalipa kodi bure. Akaniconvince kweli, mimi chumba nikafanyaje? Nikarudisha. Nikakaa sasa pale. Nikiaga nataka kwenda kusuka, anampigia mtu, unajua watu wa saluni wa posta wanasuka kwa gharama kubwa tofauti na wa sehemu nyingine. Anampigia simu na ananifuata nyumbani, ananisuka nyumbani, nabaki pale pale. Siku zinavyozidi kwenda mazoea yanazidi. Tukikaa hivi, si sebule ni kubwa tuko wawili. Na mimi niko na tabia kuangalia TV nikiwa nimekaa dining, kwenye kiti cha dining pale. Ndo napenda kukaa na TV naiona vizuri. Ikafika point ananiambia njoo ukae hapa, yani njoo juu ukae hapa nilipo mimi. Na mimi nikikaa naye lazima ataweka tu mkono hivi. Yaani lazima atani, unaelewa eh?
Atakuhagi fulani.
Ya, lazima atani hug fulani tu hivi nisikae naye mbali. Siku zinavyozidi kwenda anaanza kuchoose nguo anazotaka, yani kala anazotaka yeye ndo mimi nivae. So tena eti kwamba mimi napenda nguo nyeusi, rangi nyeusi. Na umeona sasa mimi napenda kitu chochote chenye rangi nyeusi au nyekundu nakipenda. Sasa akaanza kuniambia mimi yeye anapenda pinki, anapenda white, anapenda gold. Akaanza mimi kununulia nguo ambazo za rangi anazozitaka yeye. Akaanza kununulia viboxer, sijui tuseme, maana kaptula ile ni ndogo. Viboxer, vinguo vya waziwazi, nguo ziko transparent kama nguo lakini iko very transparent, unaona ndani. Unaona eh? Afu sasa mimi niko na tabia nakaa ndani navaa brazia nini nini, akaanza kunikatalia. Ah, suspend wewe usio unavaa brazia. Kwa unavaa brazia sasa unajitesa, upo tu ndani. Usio unavaa sasa unakuta hiyo shati aloniletea labda ina matobo matobo t-shirt. Alafu nisivae brazia manake kuna somehow ananipata akiniangalia. Yaani ananiona. Umeona? Imeendaenda ikawa na akisikia tu nimefungua maji au nachemsha maji kwenye hita nikaoge, anakuja bafuni ghafla. Yaani atatafuta tu namna ataingia. Sijui unaelewa, atakata kitandani. Ataniangalia navooga, unavorudi kuja kuvaa hivyo.
Unamaanisha kwamba chumba chako ukikaa kitandani bafu linaonekana na mtu anavooga.
Ukifungua mlango bafu unaonekana.
Na unavooga unaonekana, ni vile bafu ambazo za vioo.
Yeah, unaonekana. Iko open, mtu ukikaa kwa ndani unaonekana. Ehe, na pia mimi sikuwa na tabia kuingia bafuni bila kusema taulo wala nini, taulo naliacha kitandani. Nakuja. Kwa aka ule muda ndo nini hivyo. Sasa kana tabia mara atanipiga kwenye makalio, mara atanishika ziwa. Yaani atafanya tu kioja, yani haiwezi akaniona vile akanipita hivi hivi. Siku zikazidi kwenda.
Na wewe unachukua maamuzi gani ukiona hivyo?
Basi.
Sijui nampuuza, sinaona nini, ni mtu ana masiala mengi. Yaani ni mtu ana masiala mengi. Sasa by that time kipindi cha nyuma kwa kuna kuja wavulana wanakuja, mimi ambao nilikuwa nafikiria ni ma boyfriend zake. Wanakuja wanakaa chumbani nini, lakini mpaka inafikia hiyo stage anaanza kunifanyia fanya mimi hivyo, walikuwa hawaji tena. Kama nilivyosema kwamba nilikuwa nimemzoea, tunaweza tukaongea ujinga. Sasa ikafika sana namwambia, wewe mbona watoto watu utawaua, mbona wadogo sana? Kwa sababu ni vijana wadogo wadogo.
Ambao wanakuja wanaume humu ndani.
Yaani ni kulingana na huyo mtu alivyo ni kama mtu ana miaka 40 hivi.
Huyo mama ambao unakaa naye.
Alafu sasa watu wanaokuja ni kama miaka 25, 26, umeona. Na yani ni visharobaro vya mjini, si unajua. Sasa na yeye mimi nilikuwa alikuwa ananiambia unanitamania, akija mvulana ananiambia unanitamania. Kama una bwana wako mwambie aje. Unaelewa. Basi mimi namwambia hamna. Akanambia ila mimi maisha yangu nitakuja nitaoa. Mimi nikamwambia yani utachukua mwanaume ukae naye kwako, yani ndio umeoa, si ndio unamaanisha hivyo? Akanambia nitaoa tu, kwani siwezi nikaoa hata mwanamke. Masiala masiala tukaachana na. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda, ule ukaribu wangu mimi na yeye unazidi kiasi kwamba simu sikaninunulia yeye. Kwa hiyo kuna muda alikuwa ananiambia hebu naomba simu, najua labda anataka kuandika namba apigie.
Hebu tuje hapo kwa wanaume ambao wanakuja hao wadogo wadogo, wanakuwa nalala naye chumbani.
Yeah. Walikuwa analala. Labda anaweza kakata siku tatu, wewe unamhudumia na anakupigia.
Nataka tufahamu hao wanaume, ina maana yeye alikuwa anawatumia kama wake zake au walikuwa wanatumia kama wanatoka naye yeye, yani kama mume kama mume?
Yaani mimi kwa haraka haraka alivyokuwa ananijibu kwa awali alikuwa ananiambia ni wanaume zake, lakini nikiangalia si kweli. Kwa sababu yani lakini nikawa siweki sana zile hisia zangu kwamba asije akawa anawabokoa watoto wa watu, nilikuwa siweki iko kitu na kikataa. Sasa siku zinavyozidi kwenda, sasa sikaninunulia simu. Kuna muda ananiambia hebu simu mara moja nampa. Lakini kama ukiangalia labda kwenye conversation zangu kuna mtu nilikuwa anachati naye mapenzi mapenzi. Baada ya kuangalia ile simu ananikasirikia. Au anaweza akaenda akalala muda huo huo, au kama alikuwa hajakula hali, yani anasusa susa, anaenda kuchukua nguo anajinyoshia mwenyewe. Namwambia mbona unanyoosha nguo mwenyewe? Amna, nimeamua tu muda mwingine kujishughulisha, kwa sababu wewe kuna leo kuna kesho unaweza ukawa umechoka kukaa na mimi ukafanyaje? Ukaondoka. Lakini mimi nikaja nikafuatilia kile kitu kinatokea once akishika simu yangu alafu akakuta kuna nimechati chati ujinga ujinga. Siku zikawa zinazidi kwenda. Sasa kuna siku mimi nilirekodi video as unavyojua tena ukiwa na mpenzi. Nimejipiga piga video ya ovyo ovyo ya kumtumia boyfriend. Nikamtumia, lakini conversation siku